Davis ameamua kutusaliti kweli?
Sio kwa sababu ya kupenda, ila ni kwa sababu nahisi wanamtesa ili aweze kusema haya yote.
Kule aliko ana pesa, sina hofu hiyo, ila tatizo liko kwa yule mwanaume wake, ni mpigaji, alafu anapenda sana kuelewa.
Mama, mimi ninachokiona, naona kama Natasha ameenda kuchimbia shimo hivi.
Lakini Ana, kwani wewe hizo pesa ziko wapi? Mbona unaongea kwa wasiwasi kama vile una kitu au ndo tayari umeshazifuta?
Mimi nilikwambia hili dada jambazi.
Biashara imekataa.
Lakini sio mbaya, hata hiki tulichokipata pia tugawane tu.
Sio kweli mwenyekiti.
Sio kweli vipi? Sasa ingekuwa sio juhudi zangu mimi, unadhani Ana angerudi mapema kweli?
Sasa mwenyekiti, hapo umenisaidia nini? Si ni sawa na bure tu?
Kabwe. Unanizi yake sasa eh?
Hapana bwana mwenyekiti, yani hapa tutazinguana tu. Pesa ya kikao tumesha. Hapa hakuna tena pesa nyingine.
Kabwe, mimi sielewi. Hicho hicho kilichogagawana pasu pasu.
Tugawane basi.
Gawana? Tugawane nini?
Si pesa?
Tamasha, unajua unajisahau sana. Unajisahau kabisa kwamba kwenye ofisi mimi ndo kila kitu. Sawa? Hata huyo Mike ambaye amekuleta kwenye ofisi, yeye si lolote wala si chochote kwako. Na ndio maana mbona nimeondoa. Sawa, mtu anapasa maisha.
Labda nikukumbushe kitu kimoja. Mbasha, mimi ni mtoto wa kike. Yapaswa kunielewa kwamba nina ushawishi mkubwa sana kuliko wewe. Lakini pia nikukumbushe kitu kingine. Nafahamiana vizuri na Madam Ana na tunaelewana mno. Kwa hiyo usilisahau hilo.
Mwenyekiti, pasu kwa pasu namna gani? Mwenyekiti, mimi nimeuza shamba. Nyumba nimeuza mimi. Alafu mwanangu hajui. Kwa hiyo sasa mwanangu akirudi, kitakachonikuta mimi tutagawa pasu kwa pasu.
Kabwe. Kabwe.
Ndio nakwambia kweli. Kama pesa ya nani ya kikao tumesha. Hapa hakuna pesa tena mwenyekiti.
Vipi?
Mwenyekiti, kuna shida kidogo mtaani imetokea, kwa hiyo nahitajika.
Tatizo gani?
Sijajua, twende.
Twende, twende. Twende.
Ukati. Oh. Kumbe jioni yako inaanzia nje. Unasahau kitu kingine Tamasha. Unasahau kabisa kwamba kwenye hii ofisi mimi nilitangulia kwenda kwanza. Na maanisha mimi nilitangulia kufanya kazi hapa kabla. Na sio kutangulia tu. Pia mimi na mizizi yangu. Kwa hiyo hata ukijipendekeza ukinionyesha nguvu, hiyo haitakusaidia kushow before mimi kwako. Bado utaendelea.
Bwana, isikia nikwambie. Niambie umepewa shilingi ngapi na za nini hizo pesa?
Siwezi kuambia ni shilingi ngapi.
Ila ni pesa ya kazi, hakunaga pesa.
Kazi gani?
Tafuta utajua.
Simoni, niliwaambia mimi, mlikuwa mnaogopa bure. Nilisema tutashinda katika hili. Unaona sasa?
Ni kweli unachosema mke wangu, lakini kusema kwa dhati ya moyo wangu, hili jambo sio zuri.
Kweli?
Haya basi nisameheni.
Ana mwanangu, mimi nilikuwa napata tabu sana kuwaza na kuwazua, fikiria sana wewe. Hivi hii tabia ulipata wapi? Ulikuwa nayo tangu zamani kwa umeingiza makucha ndani au ni nini? Kwa sababu kumbukumbu yangu inaonyesha kwamba mimi na mamako hatukuwahi kufundisha katika hali kama hii. Eh?
Basi baba nisameheni. Yaani mimi kuanzia saa hizi nimebadilika. Yaani mtaanza kumuona yule ana wenu mlikuwa mnamtaka.
Ana wangu nilimjua mimi alipotelea pale stendi nilipokuwa nimsindikiza aende shuleni. Sije amekwendea
Ana wako anarudi chuo.
wapi? Mpaka nikuone umehitimu ndio nikaamini kweli huyu ni Ana.
Kweli narudi shule naenda kusomea udaktari.
Eti?
Alafu pia nimekuja kuwapa taarifa. Mimi naenda kufunga ndoa na Hans.
Unakwenda kufunga ndoa mwenyewe bila kibali chetu au nini maana yake? Hili swala ni kubwa na zito. Haliwezi kupita pita hivi kirahisi, haiwezekani. Ni mpaka tukae pamoja na tujadiliane maalum kwa ajili ya swala hilo.
Hivi mshindaji
Mimi mke wako ngapi?
Zambe,
Zambe jina langu.
najua kwamba ni jina lako, lakini nimekuita mimi makusudi hivi kuambia ninachokimaanisha.
Naomba unijibu swali langu.
Zambe, yaani wewe hujui hata mimi mume wako nilipotoka huko ninaendeleaje sasa hivi. Hujui hata mimi nimepatwa na thawabu mangapi, nimekutana na mavurugu mangapi. Unakuja unanipokea kwa sauti ya ukali namna hiyo, eh? Hata kama kuna sehemu yoyote ambayo nimekosea, basi ungeniambia kwa upole, ungeniita mume wangu, tuongee hili na lile, lakini sio kuja unaniongelea kwa ukali. Haya, maana nimenyanyua kipepsi changu nikapiga nacho uwe bure mtoto wa watu.
Wewe unajua kuwa niue. Niue. Usinitishe bwana.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji shingo, maji, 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 maji shingo.
Mke wangu, kuna kipindi nilidhani kwamba familia yetu inasambaratika.
Ni kwa vile hukutaka kunishirikisha katika maamuzi yako.
Sema unadhani kwamba sikukushirikisha. Na ni kweli kuna kipindi nilifanya maamuzi bila kukuambia, lakini nilikuwa sina budi, lazima nifanye hivyo. Alafu nilipata stress kufikiria wanangu wamekosa nini kwangu mpaka wakafanya maamuzi hayo.
Mume wangu, mtu wa kuongea naye ni mimi. Ulipaswa unishirikishe kwa kila kitu, wala usingekuona kwamba familia haina mwanga.
Sitaki kuongeza maneno mengi, maana itaonekana najisafisha sana, lakini ukweli wa dhati ni kwamba nilikujulisha.
Anyway, mimi sina shida, wala sikutaka tuingie katika mtafaruku katika umri huu, ila mimi nakuahidi nitakutii
Tangu maneno mazito yanifanya mpaka nahisi kulia.
Zambe, niseme ukweli kabisa kutokea moyoni. Wewe ndiye mwanamke ninayekupenda. Wewe ndiye mwanamke ninayekufahamu, mke wangu.
Hivi ulijua kabisa hii itakuwa ni siri?
Licha kwamba una mwanamke mwingine, lakini najua pia na ujauzito wako.
Hamna siri duniani hapa.
Okay. Nisikize kipenzi changu. Haya maneno ninayokuambia ni kutokea moyoni. Sina mwanamke mwingine ninayemfahamu mimi zaidi yako wewe. Na naomba nikwambie uyaelewe.
Josephat, kijinga cha moto huwa hakifichwi kwenye nguo, na ukificha lazima kikuchome.
Zambe, hivi kwa nini wewe moyo wako unapenda kila saa kupaupa matatizo? Yaani kwa nini usitulie ukawa mpole, ukatuliza moyo wako, alafu unaendelea kusikiliza sikiliza tu maneno ya watu? Tuliza moyo wako mke wangu, utajipa matatizo. Usipende kusikiliza maneno ya watu kila saa.
Zabibu hawezi kunidanganya hata siku hii.
Richard, hakikisha mnachokitafuta mnakipata, na kama mtakikosa, hey, nitakufurahisha.
Bosi, tumesachi kila kona, hatujapata chochote.
Unasema?
Hatujafanikiwa kupata chochote.
Mlikuwa na warrant ya kuja kusearch nyumba yangu?
Madam Jenny, kwanza samahani sana kwa usumbufu uliojitokeza. Ila nikwambie tu, tutaendelea kuja hapa mara kwa mara kwa nyakati tofauti, kwa sababu sote tunajua nini kinachofanyika mahali hapa, na nikuhakikishie tunao ushahidi wa kutosha kutokana na wale wasichana tuliowakamata.
Hivi unafahamu kwamba mtu anayekusaliti ni mtu wa karibu sana unayemfahamu? Unalijua hilo?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mdogo wangu ananisaliti? Eh?
Unajua ni kwa nini mimi huwaga nazimaga simu yangu?
Bwana, hebu acha kuniletea vijisababu. Sitaki.
Sikiza nikwambie Zambe, mke wangu kipenzi, mimi huwaga simu yangu naizima mara kwa mara kwa sababu nyingi sana. Halafu lazima ufahamu umepata mwanaume aliyenyooka hivi. Sawa? Naizima simu kwa sababu nyingi sana. Na huyo Zabibu ni msumbufu sana. Yaani nayo kaa ukae umuulize ni kwa nini huwaga ananisumbua sumbua. Na naamini ukikaa ukitulia utanielewa. Nakuomba mke wangu, kaa ufikirie kwa makini sana.
Nakuuliza tena, ulikuwa na warrant ya kusearch nyumba yangu?
Hapana.
Unajua ni kinyume cha sheria kusearch nyumba ya mtu bila ya kuwa na kibali.
Ndiyo nafahamu, lakini sheria hiyo hiyo inaturuhusu pia kufanya hivyo kama dharura. Swala lako tunalichukulia kama emergency. Na hii ni kutokana na taarifa tulizozipata kutoka kwa raia wema. Na nikwambie tu, tumeziba kila shimo unalolitumia. Na hivi karibuni utakuwa mgeni wetu. Namaanisha hivi karibuni utakuwa mgeni wetu.
Sielewi kitu hapa. Yaani japo sielewi jambo. Hivi kwa nini Tito huyo amtaki Mwamtumu hapa? Ni lazima kuna jambo. Au labda tayari washatindikanyana mambo ya malavulavu wamependana hawa. Au ujauzito utakuwa wa bwana Tito Tito. Hapana, kwa kweli. Inakuja inakataa. We.
Maji shingo. Maji, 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 maji shingo. Maji shingo. Maji, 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 maji shingo.
Vipi, are you okay?
Yeah, niko sawa.
Pole, nimekuacha mwenyewe. Kwa namalizia kama chapter 2 hivi, then nije ndani.
It's okay. Nimekuja tu kupa kampani.
Lakini hujanipa feedback yoyote.
Ulizani wazazi wangu watakukataa?
No, lakini unajua nifikishie hata salamu zangu.
Samee bana, mimi nilipitiwa.
Ah, sijali. Vipi lakini mama anaendelea vizuri eh?
Yeah, sana.
That's good.
Hivi ulisema unafahamu Grace, right?
Yeah, nafahamu mtu anaitwa Grace. Why?
Sijui ni nini anataka kutoka kwako.
Unamaanisha nini?
Ameenda mpaka kijijini kwetu. Amewaambia wazazi wangu kwamba nimemchukulia bwana wake.
What?
Unajua wewe ni binti yangu. Ana pamoja na vituko vyake vyote vile. Lakini njozi zinanijia kila siku usiku. Namuona yuko mbali.
Unajua baba, tunaweza tukawa tunamlaumu sana, lakini kumbe alivyokuta mji sivyo na hivyo yeye alivyotarajia, na pengine labda ukamlazimu tu awe hivyo.
Sasa hapo ukisema hivyo ndio unakosea binti yangu. Kwa sababu huwezi kulaumu mwenzi wako kutokana na umaskini wako. Na mfano mzuri kwa sehemu moja tu. Maskini wako wengi, lakini mbona hawaibi? Eh?
Kila kitu kinahitaji subra. Je, unaweza kusubiri?
Hapo umenikosha mwanangu. Unajua Ana amenifurahisha sana kusema kwamba ameamua kurudi chuoni, kwenda kuchukua kozi ya udaktari.
Hata mimi nimefurahi sana.
Yaani hata kama nitakufa leo bila kuiona mafanikio yake, lakini Mwenyezi Mungu amuongoze ili aweze kutimiza ndoto zetu zile ambazo tulikuwa nazo mimi na yeye hapa kijijini.
Kabisa.
Lakini kubwa zaidi awe mfano bora wa kuigwa ili kuleta maendeleo kijijini kwetu hapa.
Sawa sawa baba.
Unajua kama ni Grace ambaye namfahamu mimi, najiuliza sana ni kwa nini anafanya hivi.
Kwani wewe ulishawahi kumuoa Grace?
Hapana. Bali tulikuwa tuna mahusiano very strong ambayo yalikuwa yanajulikana na wazazi wetu wote.
Ni sawa.
Ila usijali. I will handle that.
No, wala wewe acha, mimi nitakutana naye alafu tutajua ni nini anataka.
No, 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 no. Kwa sababu in reality yeye hapaswi kukusumbua wewe. Lolote ambalo linahusiana na mimi anatakiwa adeal na mimi, kwa sababu yeye anajua na mimi. Si
Unajua si ajabu hana shida yoyote ya kukutana na wewe, ila tu anataka kumjua yule aliyechukua nafasi yake.
hauoni kama unahatarisha maisha yako?
Mimi? Labda yeye ndo anahatarisha ya kwake, sio mimi.